Mtazamaji wetu wa AC Company, kama unavyoona pembeni yangu tuko tayari na meya wa jiji la Uvira ambaye naye pia atatueleza kuhusiana na swala hili ambalo limefanyika hapa leo. Jambo mzee.
Jambo sana mpendwa, Mungu akubariki sana.
Amin. Labda kwa majina ungejitambulisha.
Mimi naitwa Mchungaji Kiza Muhato, meya wa jiji la Uvira.
Kutokana na swala ambalo tumeliona hapa, mzee kupewa PRIX NAMIKOMBE premier, labda unaweza ukawa na lolote ile la kuchangia kuhusiana na swala hili ambalo limefanyika hapa.
Swala nimeona kwamba Washimbi wamefanya kitu kizuri. Kwa maana mtu sio kwamba umpatie wasifa wake kisha kufa. Ni lazima ile sifa umpe bado mwenyewe yuko hai, asikie zile sifa na zile zawadi zote ambazo atazikuwa amezipokea azione, na ameziona. Tumeona kwamba Washimbi wamefanya kitu chema katika familia. Na ndugu Diallo ni ndugu, ni baba mheshimiwa, tunampenda sana. Tunampenda sana kwa sababu ni mwenye hekima, ni mwenye busara, anawapenda watu wote, hajali kabila la mtu yeyote. Ningeomba watu wote wa Uvira waige tabia yake. Pepo za ukabila, huyu ni Mrega, huyu ni Muvira, huyu ni Mfuliru, huyu ni nani, na unambagua mtu kwa sababu ya ukabila. Hiyo jambo sitaki kulisikia hapa Uvira. Ninataka kusikia kwamba watu wote wa Uvira wanaishi pamoja kwa umoja, bila ya kujali dini la mtu, bila kujali kabila lake. Haizuru ametokea Ulaya, awe mzungu, awe Mchina, awe sijui Muaustralia, awe sijui ni Mumbili kilimo, yani pigme. Yani kama ni mtu binadamu kaumbwa na Mungu, umheshimu na umpende, na akiwa katika shida msaidie kulingana na uwezo wewe ulionao. Hicho kitakuwa kitu kizuri sana. Watu wa Uvira nimewaambia tena mara hii, nikiweza kuchukulia fursa hii kwamba tubaki pamoja kwa umoja, na mambo ya kutengana kwa sababu ya ukabila yakome, yakomeshwe kwa jina la Yesu Kristo.
Asante sana kwa haya machache ambayo umetuambia mzee wetu.
Ni mimi na washukuruni. Kwa kweli nilipashwa kumalizia mkutano mpaka mwisho, lakini baba, unajua nimefika kwa heshima na upendo. Hali yangu ya mwili sio nzuri, lakini sababu ya upendo wako kipekee na heshima imenifanya niweze kujisumbua kufika katika kikao hichi. Na ya pili, simu zimeanza kuniita. Mwanasheria mkuu amenipigia simu, ananihitaji sasa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini yalikuwepo mengi tu. Nitasoma neno moja, andiko moja kwa Methali. Au acha niliseme tu, maandiko yanasema hivi: mwana mwenye hekima ni furaha ya baba yake, na mwana mpumbavu ni aibu ya mama yake. Na tuseme amina. Ikiwa leo Washimbi wanajisikia kujivuna, kujisikia wako juu, ni sababu walizaa mtoto mwenye hekima. Angelikuwa mjinga, Washimbi hawangefanya hii sikukuu. Nafikiri ni hivyo. Na ndio maana baba, hatuna vya kukupatia, unavyo tu, chakula unacho na ingine unacho. Lakini naona zawadi kubwa umepewa ni maombi umepewa na mchungaji. Watu wanaweza kuona kwamba hakutoa kitu. Yeye mchungaji Branham anasema mtu hata hakupi chochote, akuambie tu Mungu akubariki. Ni zaidi ya mambo yote. Amekupa afya, amekupa mali, amekupa kila kitu na ulinzi pia. Ninasema, naweza kusema nilale hapa, lakini ninasema hivi: ukimuona Diallo unamuona Kiza. Ukimgusa Kiza unagusa Diallo. Hilo itakuambia mengi. Sisi ni wanasiasa, hatuwezi kusema mambo mengi.
Ninakuambia hivi, ukimuona Diallo unamuona Kiza, ukimuona Kiza unamuona Diallo. Ina maana ukigusa Diallo unagusa Kiza. Ila niwaambie tu kitu kimoja, Wavira, Wafuliru, Wabembe na Warega mliomo hapa, tuache roho ya wivu. Tuache tu roho ya wivu na kushtakiana kwa uongo, ili uzuru binadamu mwenzako kwa hiana. Mambo ya mabunduki kwa Diallo acha, utakuja kufa bure. Mungu atakupiga, ulisikia maombi. Watu mara nyingine wanatuita wachawi, hawajui uchawi wetu unatoka wapi. Ni kusema unaponigusa na sina tatizo na wewe, ujue unapigana na Mungu. Na hivyo ninawaambia ni kuwaonya. Mungu ametupa territoire moja iko na chefferie tatu, Bavira, Bafuliru, Plaine de la Ruzizi, na ni Mungu alipenda hicho. Hakuna mwanadamu alikitengeneza, ni Mungu alikipenda, na ninaomba tupendane. Kama vile unaona Diallo ni Mfuliru ananipenda sana, nikiwa Muvira lakini ananipenda sana. Na ndio maana kuambia ukagusa kwa Kiza unagusa kwa Diallo. Kama ni ng'ombe zote atazimalizia kwako. Na mimi ninakwambia ukagusa kwa Diallo umenigusa. Kwa sababu hata ukiona tabia zetu, karakteri zetu zake na zangu ni presque identique. Yuko na mwanamke hakusoma wa nyumbani, na mimi na mwanamke hakusoma na ni wa nyumbani, na uwezo wa pesa tunao. Nilikuwa niko nasikitika sana kusikia siyaona medai ya mama. Nikauliza daktari alikuwa pembeni yangu, mama mbona sijasikia wanamtaja? Akasema hapana, ya mama iko inakuja. Roho yangu ikashuka, kwa sababu hakuna mtu, manake ile mondo mnavalisha mzee na ule mama anapashwa ivae, yapashwa kipande kyake kiende upande wake. Ile kupe ni kupe ya Diallo. Diallo hana Diallo bila binti wa Bagaja. Diallo ni kichwa na yeye ni mwili, na vyote tuko tunafanya humu ni kwa sifa za wale watu wawili. Na nimalize na kusema baba, na niwaambie wengine hata wako humu, kama mimi niko maire de la ville leo ni Diallo. Hakuna siku nilipenda kuwa maire de la ville, hakuna wala kuwazia, sikuwazia. Lakini alinisii na kusema nikikosa vile ya Uvira ni kusema wewe ndio utafanya niikose. Kamwambia baba, sitaweza kanisa niweze na mairie. Akasema anza kwanza, utaacha baadaye, kwanza ile mairie iwe. Nikamtii yeye, nikakubali hilo. Na ndio maana ninawaambia tuache roho za wivu, za fitina, za ukabila, hazina maana. Muvira hayupo bila Mfuliru, Mfuliru hayupo bila Muvira. Na Mungu akafanya vizuri, nikaenda kuoa binti yake, hata ni Mfuliru lakini Mfuliru wa kwetu Kalungwe, na tunaishi naye kama mtu na dada yake, na tunapambana mpaka mwisho. Naheshimia wa baba mkwe, wananipenda, wananiheshimu, na ninawaacha hapa bofre. Vraiment niko na mbuzi tu nilileta yenye baba atakula. Nasisitiza hicho sana, nasisitiza hicho sana, watu waache pepo za ukabila. Tuko mtu mmoja. Muvira akiwa presida, vice presida awe Mfuliru, Mfuliru akiwa presida, Muvira awe vice wake, na tukiwa pamoja adui hatapata nafasi ya kuweza kututenganisha. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki tena, na niambie mashemeji zangu kama alivyo baba, na nyinyi jifunzeni hivyo. Tel père tel fils.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.